Kwingineko ni kwamba kufuatia kuongezeka kwa visa vya uvamizi kaskazini mwa bonde la Ufa, kaunti za Meru na Isiolo sasa zimejumuishwa kwenye operesheni ya kumaliza uhalifu kutokana na visa vya wizi wa mifugo katika kaunti hizo mbili. Na kama anavyoeleza Seth Olale, inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome amesema kwamba wezi wa mifugo sasa watakabiliwa kama magaidi.
Akianza rasmi ziara yake ya siku 3 ya kuongoza operesheni dhidi ya wezi wa mifugo kaskazini mwa bonde la Ufa, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome alisema kuwa operesheni Maliza Uhalifu sasa itaendelezwa katika kaunti za Meru na Isiolo.
Itakuwa hatari sana turuhusu watu wachache, vijana wachache wafanye kaunti yetu ionekane kama si pahali pa kuja watalii kuja kutembea.
Aidha, Koome amelinganisha wezi wa mifugo na magaidi, akiapa kwamba idara yake itatumia mbinu za kimabavu dhidi ya majambazi hao ambao wanaharibu mali ya umma kama vile shule na vituo vya kusambaza umeme. Wakati huo huo, magavana kutoka kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na West Pokot wamefanya mkutano wa kuangazia mbinu za kukomesha wizi wa mifugo.
Anyone involved in cattle rustling in Kerio Valley is a criminal. We don't care which if you are a chief, you are an assistant chief, you are an elder, you are a young man, or you are a member of parliament, or you are a governor.
Jumla ya watu 17 wamefariki kuanzia mwezi Januari kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo, huku familia 2700 zikilazimika kuhamia maeneo salama. Aidha, bunduki 184 kufikia sasa zimepatikana, huku mifugo 11,000 zikiokolewa na walinda usalama tangu operesheni Maliza Uhalifu kuanzishwa kaskazini mwa bonde la Ufa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.